Kwa majina naitwa Damas Philibert Damas. Mimi nilikuwa mgombea nafasi ya ubunge jimbo hili la Kakonko, lakini taaluma yangu mimi ni mwanasheria. Nilianza kutia nia kuomba udiwani kwanza kupitia chama kile kingine cha kijani, lakini kwa sababu CCM huwa hawamchagui mtu kwa sababu ana uwezo wa kuwatetea wananchi. Sasa wakati mimi nakatwa, niliambiwa kwamba ndiki ndumusole, kwamba kwa kia kuna msemo mmoja anasema musole huwa tasholeli tasholeli nka, si ni kweli? Sasa mgombea wa CCM ukimwangalia ni musole ama ni muzehe? Ni musole, si ni kweli? Kwa maana yao musole ntakoliki tasholeli nka. Sasa ndugu zangu, kama msole hawezi kusholeli nka, kwa nini tuhangaike? Mimi nikasema dhamira yangu ilikuwa ni kuwatetea wana Kakonko wote, ila kwa sababu kunaye wakili ambaye nia yake na dhamira yake ni kuwatetea wananchi wa hali ya chini, yani mimi na wewe. Nikasema nikiendelea kugombea tutazigawa nini? Tutazigawa kura. Sasa ndugu zangu, nikachukua uamuzi wa kumuunga mkono wakili msomi Olaf Kaboboe kwa maendeleo ya Kakonko nzima. Ndugu zangu, ni kweli tunanyanyaswa kila hukiye bakubwira Umurundi, si ni kweli jamani? Sasa CCM tumewapa miaka 64 hawajafanya jambo. Tuna sababu gani ya kuendelea kuwaamini ndugu zangu? Tufanye nini? Tufanye maamuzi. Mimi sina wasiwasi na wakili msomi. Naombeni kura zenu za kutosha, tukora mabadiliko. Wanatuletea wagombea ambao hawana uchungu na jimbo hili. Naombeni kura za ndio, tukalete maendeleo Kakonko yetu. Manyanyaso yametosha na yamefika mwisho. Basi mimi nitumie nafasi hii kuomba kura za ndio kwa diwani wetu wa ACT Wazalendo hapa, mzee anatosha kabisa. Lakini pia nachukua nafasi hii kumwombea ndugu yangu wakili msomi kura za kutosha, tukalete maendeleo ndani ya jimbo hili la Kakonko. Wangapi wanasema tunaungana kumpa kura za kutosha?